Mtakatifu kwa mafundisho. Unaweza ukaandika pale Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili, ni nafsi kamili. Ndugu yangu hapa Gabriel, kama angekuwa ananisaidia kusoma, basi tusome, tupitie taratibu yote. Nafsi kamili katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Wakorinto wa pili 3:17 18.
Tasoma Wakorintho wa pili 3:17 18. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa ukutani, ukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Roho, Bwana aliye Roho. Kwa hiyo hapa mwandishi anataka kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kamili katika nafsi zile tatu, ni nafsi kamili. Kwa hiyo nataka mchukue hilo, Roho Mtakatifu ni nafsi katika zile nafsi tatu. Kuna nafsi Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Kama alivyo Mungu ndivyo alivyo Yesu na ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa katika kuandika lazima ufahamu kwamba hawa watu waliachana majukumu. Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika nafsi ngapi? Tatu. Na zote zina uwezo, zina uhai, kwa sababu yeye ni Mungu. Wanadamu ni nafsi moja, lakini Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Zote zinaweza kufanya vitu. Kwa hiyo Mungu alibaki kama Baba muumbaji. Na wakati alipokuwa anaumba, hawa wengine Roho Mtakatifu na Yesu walikuwepo, lakini aliyetangulia alikuwa Baba katika uumbaji. Kwa hiyo maana anasema na tumfanye mtu. Neno tumfanye mtu linaonyesha wingi au umoja? Wingi. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo ni kama walikuwa watu hapa wawili watatu, baadaye anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo inaonyesha picha kwamba Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Wakati wa uumbaji Mungu alitangulia, alafu Yesu Kristo kama neno alikuwepo, na Roho Mtakatifu kama Mungu nafsi ya tatu ilifanya uumbaji. Tuko pamoja? Wakati wa wokovu wa mwanadamu, wakati wa wokovu wa mwanadamu, Yesu alitangulia akawa mbele, na tunaweza kuona kwamba watatu hawa wote walishiriki, sababu wakati Yesu anabatizwa kwenye mto Jordan, Bwana Yesu asifiwe sana, Biblia inasema wakati anatoka juu ya maji yale, wakasikia sauti kutoka wapi? Ikisema, huyu ni mwanangu nayependezwa, msikilizeni. Halafu kitu gani kikashuka kingine? Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa nini? Wa hua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo na Mungu alikuwepo, na ndio maana sehemu nyingine Yesu anasema mimi na Baba yangu tu mmoja. Halafu anasema aliyeniona mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Walikuwepo wote, lakini aliyetangulia mbele katika wokovu ni Yesu. Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo, na ndio maana asubuhi tumesoma akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Kwa hiyo bado hawa wengine walihusika Lazima mimi niondoke, huyo Roho afanye nini? Aje. Sababu mimi nisipoondoka huyo Roho hawezi kuja. Kwa Yesu alipokwenda, sasa wakati huu ni wakati wa Roho Mtakatifu anafanya kazi. Kwa hiyo Mungu Baba na Mungu Mwana wote wako wanahusika katika kuliongoza kanisa, lakini aliyetangulia mbele ni Roho Mtakatifu. Aliyehusika sasa kabisa kikamilifu na kanisa ni Roho Mtakatifu. Mpaka hapo tuko pamoja. Mshike mkono mwenzako, mwambie anayehusika sasa hivi na kanisa ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama kanisa halina Roho Mtakatifu limekufa. Kanisa likikosa Roho Mtakatifu limekufa kabisa, haina uhai. Roho Mtakatifu ndio analeta uhai ndani ya kanisa, ndio anafanya kanisa liende, na litakwenda mpaka wakati atakapokuja Yesu. Atakapokuja Yesu, hata atakayewafufua kutoka kaburini ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye atakayesukuma kanisa kwenda juu kumlaki Yesu mawinguni. Roho Mtakatifu atalikabidhi kanisa kwa Yesu kwamba nimelihudumia kanisa kwa muda wote huu, sasa nakukabidhi kanisa. Halafu Yesu atakula na kunywa na kanisa kwenye harusi ya Mwana Kondoo ya miaka 3.5 kule mbinguni. Pia kelele, sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Kwa hiyo sasa ujue Roho Mtakatifu nafsi kamili ambayo hufikiri. Namba moja, nafsi huwa inafikiri, inaweza kufikiri. Rumi sura ya 8 mstari wa 27. Sasa tunakwenda maandiko mengi. Hufikiri. Ili uone neno kufikiri, Rumi sura ya 8 mstari wa 27.
Rumi 8:27 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Sema amen. Hufikiri. Roho Mtakatifu anajua nia, kwa hiyo anafikiri. Roho Mtakatifu anafikiri. Lakini Roho Mtakatifu huwa anahisi, kuhisi. Rumi sura ya 15 mstari wa 30. Roho Mtakatifu anahisi.
15:30. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu.
Bwana asifiwe sana. Kuhisi. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 11, Roho Mtakatifu ana utashi. Ukisema ana utashi maana yake ni nini? Utashi. Kuwa na utashi maana yake nini? Na utashi. Kuelewa, maamuzi, kupenda, si ndio? Anaweza kupenda, yaani ana utashi. Utashi. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 11. Soma.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Umesikia? Kama apendavyo nani? Ambaye ni nani? Roho Mtakatifu anamgawia kila mtu kama anavyo. Kwa hiyo ana utashi, ana mapenzi na anafanya maamuzi. Kwa sasa unapoona hivi vitu vinakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu sio kitu Fulani tu, sio kitu fulani tu, lakini tunaweza tukisema Roho Mtakatifu ni kama mtu vile alivyo, ni kama mtu vile alivyo ambavyo anaweza kupenda, anaweza kuamua kukupa wewe 100,000 akamnyima huyu, sawa. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya Roho Mtakatifu tufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni kama mtu kamili, tunaposema nafsi kamili, nafsi kama vile mtu ambaye anaweza kufikiri, anaweza kuwaza, anaweza kuamua, anaweza kupenda. Sijui kama tuko pamoja. Hasa hapa anasema humgawia kila mtu kama apendavyo. Yaani Roho Mtakatifu anagawa karama kama anavyopenda yeye Roho Mtakatifu. Anagawa. Kwa lazima uone ile roho ikoje. Najua nataka nikupe hii picha ili uone namna ya kutembea na huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni mtu. Ni kama vile Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye una mume au una mke, si unatafuta namna ya kumpendeza, si ndio? Ukae naye, uishi naye, ukae naye vizuri. Kwa sababu ni mtu, na kwa sababu ni mtu ana mapenzi yake, ana vitu vyake anataka, na kuna vitu ambavyo hapendi. Sasa ufahamu kwamba Roho Mtakatifu anaweza, ana utashi na anaweza kuamua kufanya hivyo. Kwa hali hiyo, haleluya. Haleluya. Kama anaweza kufanya na kama anaweza kupenda.
Mathayo 4:30 nasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Hapa Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaweza kufanya nini? Hapa anaweza kufanya nini jamani? Nataka tuseme wote, anaweza kufanya nini Roho Mtakatifu? Kuhuzunishwa. Yaani wewe kabisa unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Na kama ambavyo nimesema, ukikosa Roho Mtakatifu ujue wewe ni maskini kuliko maskini mwingine. Ukiishi maisha ambayo hayana Roho Mtakatifu, wewe ni maskini sana. Na ndio maana lazima ufahamu maneno ya Yesu aliyosema, jamani, inanifaa mimi ninyi niondoke. Inawafaa ninyi sana mimi nikiondoka. Nisipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kuja kwenu. Unajua kwa nini? Wao wanafunzi walisaidiwa na Yesu akiwa nje yao. Tuko pamoja? Wanafunzi walisaidiwa na Yesu akiwa nje yao, na wakati mwingine aliweza kuwa hata yuko mbali nao. Na ndio maana hata wakati mwingine alipokuwa kwenye ziwa la maji, wanatembea kwenye ziwa la maji, wanapigwa na upepo, Yesu alikuwa mbali kidogo, si ndio watumishi wa Bwana? Kipindi kile Yesu alikuwa yuko anaweza kuwa mahali pamoja. Na sasa hivi Yesu Kristo tunaposema yuko mahali pote, nataka ufahamu yuko mahali pote akiwakilishwa na Roho Mtakatifu. Unielewe? Yuko mahali pote Yesu leo. Tukisema kwa jina la Yesu funguka, si kwamba Yesu yuko hapa sasa hivi. Kwa maneno mengine Biblia inasema kwamba yuko wapi? Yuko wapi jamani? Ameketi mkono gani? Wa kuume wa Mungu Baba. Tunavyojua sasa hivi, mpaka sasa hivi Yesu yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi. Na alikuwa anaweza kufanya kazi nje yao, anaweza kuwaponya nje yao, anaweza kuwafungua nje yao. Lakini Roho Mtakatifu sasa anapokuja hatusaidii nje yetu, anatusaidia akiwa ndani yetu. Sijui kama tuko pamoja. Na hatusaidii kwa jumla namna hii, kwa jumla namna hii, lakini kila mmoja anapotoka hapa anatoka na Roho Mtakatifu. Unaenda naye nyumbani, unalala naye usiku, usiku anakuambia amka saa hizi, hii ni saa ya kuomba. Haleluya! Kama kuna vita vya kiroho, shetani Kwambia inuka, anza kuomba, unaanza kurusha makombora, kumbe Roho Mtakatifu anaanza kushughulika na hayo mapepo ambayo yanataka kukusumbua ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi. Ukikosa Roho Mtakatifu, wewe ni maskini sana. Huwezi kujua hata kinachotokea baadaye, huwezi kujua hata kinachotokea usiku. Kwa hiyo lazima ufahamu, ndio maana nimesoma haya ili ufahamu, utembee vizuri na Roho Mtakatifu. Unaweza kumhuzunisha. Kuna vitu ambavyo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu akanywea, akashindwa kufanya kazi sawa sawa kwako. Kwa nini? Kuna namna ambayo unamhuzunisha, na vitu ambavyo vinaweza vikamhuzunisha, kimojawapo unajua ni nini? Ni maneno mengi. Ukiwa na maneno maneno, masengenyo masengenyo, yaani ukianza kusengenya, wakati unasengenya Roho Mtakatifu ananywea. Si unaweza ukasikia wakati mwingine kana kwamba kuna kitu kana kuhukumu kwamba lakini unachokifanya sio sahihi. Wakati mwingine kusengenya, wakati mwingine kuna vitu fulani Roho Mtakatifu anakuambia fanya, ufanye, unamhuzunisha. Sema amen. Sema amen. Lakini pia Roho Mtakatifu unaweza kumpinga. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51. Roho Mtakatifu anaweza kumpinga. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51.
Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 21.
51. Mwingine anafikirije? Sawa. Sasa kutokumtii mwanangu ni kumpinga. Na hiyo kutokumtii na yenyewe ni sawa, lakini iko kwenye kundi la kufanya nini? Kumpinga. Roho Mtakatifu anasema na wewe kitu fulani, unapingana naye. Anaweza kuambia inuka uombe, halafu unakataa. Anaweza kuambia haleluya, haleluya, chukua suruali hii mpelekee fulani. Unasikia kabisa ndani. Wangapi wamewahi kusikia? Wamewahi kusikia, sio suruali, kitu chochote kile. Umewahi kusikia Roho Mtakatifu akwambia fanya kitu fulani? Wangapi wamewahi kusikia? Wangapi waliwahi kupingana naye? Hapo watakatifu wengi sana. Wangapi ambayo kuna mahali fulani ulipingana naye? Piga kelele, sema amina. Kwa hiyo unaweza kumpinga. Wakati mwingine unataka kusafiri, alafu Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Alafu wewe unaamua kwenda. Unalazimisha. Sawa? Lakini kumzimisha Roho Mtakatifu, kumzimisha Roho Mtakatifu kuna mambo makubwa mawili. Moja ni kwa kuto kusoma maandiko, kuto kusoma Biblia. Unaweza kusoma Biblia kabisa, unaona. Lakini la pili, kuto kuomba. Unapoacha kuomba, hata ile hali ya mwendelezo wa Roho Mtakatifu ndani yako unaanza kupotea. Unaanza kupotea. Kadri unapoacha kuomba ndivyo ambavyo ule mwendelezo wa nguvu za Mungu ndani yako unapotea. Na unaweza ukashangaa Roho Mtakatifu alikuwa anakupeleka kwenye maombi mpaka masaa 3. Alafu ukafika mahali sasa uombe, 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 uombe. Unaanza kukuta hata lisali moja unaanza kushindwa kuomba. Inaanza kuwa kwako nzito. Kwa nini?
Sema amen. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wanajua waliwahi kumzimisha? Tuwe wa kweli, uliwahi kumzimisha kazima. Alafu sasa inabidi tena itafutwe handle. Unaona? Haleluya. Ikizima tena ti. Asubuhi ya leo tumejazwa. Sasa sijui kama ilikuwa ni handle au ilikuwa ni nini, tumejazwa. Lakini unapojazwa unatakiwa uendeleze hiyo hali katika maombi, uendeleze hiyo hali katika maombi, uendelee kuchochea, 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 kuchochea. Na mimi naweza kusema kwamba hata kile tulichojaa asubuhi ni sawa, lakini bado haitoshi. Tunataka tuzame na kuzama na kuzama na kuzama na kuzama katika Roho Mtakatifu. Na hivyo vitu haviji mpaka utakapoamua kuendelea kuomba. Muda mwingi wa kuomba, uendelee tu kuomba. Unapotoka hapa unaomba. Nakumbuka wakati fulani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati fulani hapa hapa kanisani, si ilikuwa mwaka jana au mwaka juzi au miaka mitatu iliyopita, tulijifunza sana juu ya Roho Mtakatifu na maombi mengi, maombi mengi, maombi mengi. Si kama kuna watu watakumbuka. Kuna hata wakati mwingine watu walikuwa wametoka hapa wamejaa sana nguvu za Mungu. Mwingine ametoka hapa amejikaza, ametoka amejaa, sasa muda umeenda, akaamua arudi nyumbani kwa sababu masaa yameisha. Alipofika karibu na Mama Masawe pale, wakati bado anaruka kule chini, kipindi cha masika, na hapo katikati kuna mahindi, alilemewa, akajikuta imebidi aingie kwenye nini? Kwenye shamba la mahindi humo, akaendelea kunena na kunena na kunena, amejazwa huko. Kwa Roho Mtakatifu unatakiwa kumwachilia aendelee, lakini unapoacha kuomba maana yake unamzimisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kumwambia, kumsemea uongo Roho Mtakatifu. Unaweza kumsemea uongo. Kitabu cha Matendo ya Mitume pale sura ya 5 mstari wa 3. Unaweza kumsemea uongo Roho Mtakatifu.
Nasoma. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kuwasili sehemu ya thamani ya kiwanja?
Umesikia watumishi wa Mungu? Unaweza kumsemea uongo Roho Mtakatifu. Na hivi vyote vinaweza kusababisha urafiki wako na Roho Mtakatifu ukapungua. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu anatakiwa kutunzwa kwa njia ya ajabu sana. Kumsemea uongo Roho Mtakatifu. Unaona hapa, huyu amekuja kanisani. Haleluya. Huko nyumbani wamepatana mke wake. Kwanza walikubaliana, tuuze mali yetu yote, tuuze shamba letu na pesa tuipeleke nyumbani mwa Mungu, ili ikifika pale basi wale mitume wajue watafanya nini, lakini sisi tuuze alafu tupeleke pesa. Wamekaa wamekubaliana. Sasa wakati wamekaa wamekubaliana, hawajui aliyekuwa na wasukuma alikuwa nani? Alikuwa Roho Mtakatifu. Alikuwa na wasukuma kusema tuuze shamba, alikuwa Roho Mtakatifu. Wakauza shamba. Walipouza shamba, haleluya, halafu wakakaa tena wakaambiana tusipeleke yote. Unaona? Akasema kwani wanajua tumeuza shilingi ngapi wale kule? Unaona? Kwani wanajua? Kumbe hawajui. Aliyo karibu nao hapo ni nani?
Siku akasema tusipeleke kiasi, na ukienda wakikuuliza, kama utakuuliza, waambie ndio hela tuliyouza kiwanja. No. Sasa bahati mbaya katangulia mwanaume, mwanamke akawa anaendelea kutengeneza nywele, kupaka mafuta, anakuja kumbe unamwona Roho Mtakatifu alivyo. Kwa nini? Kwa nini alipokuja huyu, nilipokuja hapa akatoa zile hela, halafu Petro anamuuliza, hizi hela ndizo ulizouza kiwanja? Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu aliyesema nao kule wauze kiwanja walete hela na wakazuia, ndio Roho Mtakatifu huyo huyo aliyokuwa ndani ya nani sasa? Ya Petro. Akamwambia hawa jamaa hawajaleta hela yote. Naona. Kwa hiyo unajua, nataka niwaambie tusiwe wajanja wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua kila kitu, na hivyo itakufanya uhusiano wako na Mungu upungue. Uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Anaongea, anaongea. Sema amen. Sijasikia amina ya nguvu. Hebu sema Roho Mtakatifu huwa anaongea. Na wakati Roho Mtakatifu anapokuwa anaongea, wakati mwingine anaweza kuwa anaongea wakati mhubiri amesimama. Unajua sisi tunapenda wakati mwingine sana, hata mimi sio wakati mwingine, wakati wote sipendi kusimama madhabahuni kusema yaliyo yangu. Napenda sana kukaa kwenye magoti, halafu nimpe nafasi Mungu aseme. Mwambie naomba wewe useme na watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine wanapoanza leo asubuhi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi nilikuwa na somo nilikuwa nimelipanga, wala ilikuwa hili nilifundisha. Nilikuwa na somo nilikuwa nimelipanga na nimekaa nalo wiki nzima nikiendelea kuliandaa. Nilikuwa na vitabu pale, nimejaza vitabu hapo ofisini, naandaa somo. Mpaka usiku mzima nimekuwa nikiombea hilo somo. Lakini Mungu akanionyesha usiku yale yanayoendelea katikati ya watu. Lakini sikujali, nikasema basi tutajua, tutaingia kwenye maombi ya kushughulika na hilo. Nikiwa nimeketi pale, nilibadilishiwa ujumbe pale. Kwa nilichokuwa nakiongea sikukipanga kabisa kabisa. Roho Mtakatifu alikuwa anajua. Ndio maana kuna wakati ambao unaweza ukasimama, haleluya, ukasema ukasema ukasema, halafu mwisho ukasikia mtu anakuambia asema Bwana. Na unaweza ukasema kwa watu wengi, lakini kila mmoja kukawa na jambo ambalo Roho Mtakatifu analijua kuhusu mtu fulani, na ukakuta Mungu analisema moja kwa moja kwa mtu. Kwa Roho Mtakatifu anaongea, na kama Roho Mtakatifu haongei, unaongea mtu, unaongea wewe, sio Roho Mtakatifu. Maneno yale huwa yanaenda yanarudi. Sio kama mmenielewa. Yanaenda yanafanya nini? Yanarudi. Na hata kama utaongea sana katika hali ya kielimu, anasema utawapata watu akilini, hautawapata watu wapi? Rohoni. Ukihubiri na kufundisha kwa akili, utawapata watu akilini, watapata akilini, utakuwa na ufahamu wa kila kitu, lakini hawatakuguswa rohoni, hawatakuguswa rohoni na kuletwa mabadiliko ndani.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anaongea, lakini pia Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kushangaa wakati mwingine hata mko mahali mmekaa mnazungumza kabisa, kama amejaa Roho Mtakatifu ndani yenu, mnazungumza mazungumzo ya kawaida, lakini ukashangaa ukatupa pointi katika mazungumzo yale ambayo hata wewe uliyesema umeshangaa umeipataje pointi kama hiyo kwa mimi. Sijui kama mnanielewa hapo. Lakini imekuwa pointi ambayo imegusa watu na imegusa ile hitaji kwa wakati wake. Roho Mtakatifu anaongea. Sema amen. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Lakini pia ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu sana wewe kujua kwamba anayeongea sasa ni nani. Hilo nalo ni muhimu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa anaongea, lakini pia wewe adui akafanya utaratibu wa kukuzima masikio, usijue kwamba sasa Roho Mtakatifu anaongea. Ndio ile neno alisema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Alafu kuna mahali anasema yule nani sijui alikuwa anaitwa Lydia sijui nani, ambaye asema moyo wake ulifunguliwa na nani? Na Bwana, ayatunze na kuyasikia yale yaliyokuwa yanahubiriwa na Paulo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea, lakini pia Roho Mtakatifu huwa anaweza kukuongoza, anaweza kukuongoza pia. Kelele sema amen. Wangapi wanatamani Roho Mtakatifu awe rafiki wa karibu, awe rafiki yako wa karibu? Mungu akubariki sana. Awe rafiki yako, mtembee naye mguu mguu, muishi naye usiku na mchana. Sasa najua muda wetu sasa ni saa 11:30 naelekea saa 12 kasoro. Nilitaka nizungumzie alama ya kwanza Roho Mtakatifu ni alama ya maji. Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Alama ya kwanza ni alama ya maji. Labda unaweza kuandika hizi alama zote, alafu tutakuwa tunazipitia taratibu taratibu. Alama ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni alama ya maji. Alama ya pili ya Roho Mtakatifu ni alama ya moto. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Alama ya tatu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Alama ya nne ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Alama ya tano ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na muhuri. Alama ya sita ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na umande. Na alama ya saba ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafananishwa na njiwa au hua. Anafananishwa na njiwa au hua. Hizi ni alama za Roho Mtakatifu. Na hizi alama za Roho Mtakatifu zinaonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliye naye, aliyempokea Roho Mtakatifu, utendaji wake, jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani ya mtu aliyempokea Roho Mtakatifu ndani yake. Alama ya kwanza ni alama ya maji. Na ukitaka kujua hii alama ya maji kwamba ni Roho Mtakatifu na utendaji wake ni katika kitabu cha Ezekiel. Kwanza wewe andika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 pale mpaka 38. Pale anasema mtu akiwa na kiu aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji Anasema neno hilo alisema kwa habari ya Roho. Kwa hiyo unaona hapa Yesu anazungumza maji akifananishwa na Roho Mtakatifu. Lakini utendaji wa Roho Mtakatifu kama maji ndani yetu unaonyeshwa katika kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Ezekiel 47 mstari kuanzia wa kwanza mpaka karibu mstari wa 12. Lakini niombe tusome mstari wa kwanza na wa pili kwanza. Soma tu hapo.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika Roho wa Bwana, akanileta chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanja, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niangalie hapo vizuri. Nilisema 47 sasa 7.
Sura 47. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akazizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mpaka mstari wa 5 utasoma baadaye, lakini tusome mpaka mstari wa 12. Huyu mwandishi ufahamu kwamba katika wakati wa Agano la Kale, katika kipindi cha Agano la Kale, Roho Mtakatifu hakufanya kazi kwa upana kabisa kama nilivyokuambia. Roho Mtakatifu alikuja kwa ukamilifu wake katika Agano Jipya baada ya Yesu kupaa. Katika Agano la Kale watu waliojazwa Roho Mtakatifu walikuwa wachache na kwa makusudi maalum. Na unaweza kuona hata kabla ya utendaji mkamilifu wa Roho Mtakatifu haujaanza, bado ulionyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu kufanya kazi, na ndio maana ilibidi aruhusiwe kufanya kazi hata kipindi cha Agano la Kale kabla ya wakati wake. Sema amen. Lakini alifanya kazi kwa uchache, kwa udogo, katika sura ya udogo. Sasa lakini katika Agano la Kale tulikuwa tunapata picha ya kile Roho Mtakatifu anachokifanya. Ndio maana asubuhi niliwaambia habari ya Samson, namna alivyokuwa amejaa Roho Mtakatifu na matokeo yake. Lakini sasa huyu Ezekiel anaonyeshwa na Mungu jinsi Roho Mtakatifu anavyotoka kwenye madhabahu kama maji. Anaonyesha maji yanatoka madhabahuni. Sasa fikiria, hayo ni maji yanatoka wapi? Madhabahuni. Hayo maji ni ya nini jamani? Ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa kwenye madhabahu, halafu yale maji anasema yakawa mto. Halafu alionyesha utendaji wa Roho Mtakatifu unavyofanya. Akasema nikavushwa mara ya kwanza, yule mtu mwenye alikuwa na kipimo akanivusha mara ya kwanza katika yale maji. Anasema maji yale yakanifika kwenye kiwiko cha miguu, kwenye kiwiko cha miguu. Anaonyesha Roho Mtakatifu kwa namna ambayo mtu anaweza akampokea kwa kiwango kidogo, kama nilivyosema asubuhi. Sema amen. Anasema akamvusha mara ya pili, maji yale yakafika magotini. Akamvusha mara ya tatu, maji yale yakafika wapi? Kiunoni. Akamvusha tena, maji yale yakawa mto mkubwa usiovukika.
Sema amen. Lakini yale maji yamesimama kwa niaba ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa kiwango, kama nilivyosema asubuhi, kiwango unachopokea nguvu za Mungu, kiwango unachoruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako, ndicho kiwango ambacho kitaanza kuleta matokeo katika maisha yako. Haleluya! Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kiwango unachomruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako ndipo na matokeo yatakuwa hivyo hivyo. Ukimruhusu kidogo, matokeo yatakuwa madogo. Ukimruhusu katika kiwango kikubwa, matokeo yake ni makubwa. Wangapi wangetamani kuona matokeo makubwa kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna tu ya kujaa, natamani hapo ufahamu. Sasa hapa anasema hivi, anaanza kuonyesha matokeo ya mtu ambaye sasa amejaa Roho Mtakatifu kiasi kama mto unayepita juu yake. Haleluya! Haya ndio matokeo yanayotokea. Tokeo la kwanza, hayo maji au Roho Mtakatifu kama maji anasababisha uhai ndani, anasababisha uhai. Kitabu cha kile kile sura 47 mstari wa 9, soma pale.
Mstari wa 9 nao unasema, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wengi mkubwa na samaki wa
Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki.
wingi mkubwa, kwa sababu maji haya yamefika huko.
Yamefanya nini? Yamefika huko. Sema amen. Sema amen. Yaani maji ya Roho Mtakatifu yanasababisha uhai. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu inaleta uhai. Kadiri utakavyojaa Roho Mtakatifu, kuna uhai ambao utakuwa ndani yako. Haleluya. Pia kelele sema amen. Kitabu cha Warumi kinazungumza kitu hicho hicho, sura ya kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Hebu soma.
Mstari wa 11 Warumi sura ya 8. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauhuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani.
Yeah, sema amen. Yaani Roho wa Mungu ukimruhusu ndani yako anasababisha uhai. Ndio maana anasema hapa, yale maji yalipofika, hata kama kulikuwa na samaki walikuwa wamekufa, kuna wanyama waliokufa, wadudu waliokufa maeneo hayo, anasema maji yalipofika uhai ukatokea kule, uzima ukatokea kule, uhai ukatokea kule. Sema amen. Roho Mtakatifu unapomruhusu kuja kwako, ukampa nafasi ya kutosha, hata magonjwa ya ovyo ovyo yanakufa yenyewe. Hapo sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha hapo. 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 Bwana anasema huyo Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha hata miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Kama mwili wako ulikuwa unaonekana unaelekea kufa, lakini utahuishwa, utatiwa uzima. Kwa Roho Mtakatifu kama maji anatia uzima ndani ya watu. Haleluya! Na hata wewe mwenyewe uliyejaa Roho Mtakatifu, hata ukigusa vitu vingine vyenyewe vinapata uhai. Ukigusa biashara inapata uhai. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pia kelele sema amen. Sema tena amen. Ukigusa biashara kama mifugo, wewe umejaa Roho Mtakatifu, Ndosha. Ngozi ya ngekewa. Umepata wapi ngozi ya ngekewa? Kwa sababu unapokwenda mahali popote unaanza kuona vitu vinakuwa na uzima. Ukikaa mahali popote vitu vinakuwa na uzima. Ukikaa kwenye biashara, uzima unakuwepo pale kwenye biashara. Hata watu wanaozunguka wanasema, huyu mtu anapata wapi? Huyu ni mganga wa kienyeji, huyu ni mchawi, huyu ni Freemason. Labda Freemason ni Roho Mtakatifu analeta uhai katika maeneo yale unafanya kazi. Biblia inasema chochote ambacho kilikuwa kinakufa, lakini yale maji yakifika huko yanasababisha uhai. Sijui kama tuko pamoja watumishi wa Bwana. Wangapi bado wanampenda Roho Mtakatifu? Haleluya! Pekele sema amina. Pekele sema amina. Pekele sema amina. Lakini kitu kingine kinachosababisha hayo maji yanapokuja kama maji, anakufanya uzae matunda. Mstari wa 12, soma. Waebrania 7 mstari wa 12.
47 na mstari wa 12 inasema hivi.
Utazaa nini jamani? Utazaa nini? Matunda, matunda ya kiroho, matunda. Utaanza kuona watu wanaokoka. Unajua, Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, lazima tukubaliane kwamba kuna wakati hapa tumemminya Roho Mtakatifu sana. Lazima tukubaliane. Na sasa tukubali kumpa Yesu Roho Mtakatifu nafasi. Na unajua Roho Mtakatifu anapokuwepo mahali na kila mmoja amejaa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu inatenda kazi, utaanza kuona, kwa mfano kila Jumapili utaanza kuona watu wanakuja kuokoka kanisani. Si mzee Kim, nakumbuka hiyo kitu. Kila Jumapili saa ingine hata kabla ya ibada mlikuwa mnasimama hapa mnasema waliokuja kuokoka, wanataka kuokoka waje hapa mbele. Walikuwa hawaji. Leo umeuliza. Jumapili 2, 3, 4, 5 umeshauliza. Na labda unaweza ukauliza ukashangaa kukawa hakuna leo aliyesema ndio. Lakini kwa nini? Mimi naamini kabisa kwamba kuna mahali Roho Mtakatifu tulimnyima. Tuliacha kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema hivi, haleluya, pasipo mimi ninyi hamwezi kitu chochote. Halafu anasema tawi likaalo ndani yangu litafanya nini? Litazaa. Na tawi lisilozaa nitafanya nini? Nitaliondoa. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie